Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Tito Edmund Kiame, ni mchungaji wa kanisa hili unaloliona, kanisa la Udugu wa Kikristo. Kwa taharuki kubwa, taharuki kubwa sana na ya kushangaza tena ya kushtukiza, nilipotoka kwenye mizunguko nikapigiwa simu ya kwamba hapa kanisani umefika ugeni, na ugeni huu umefika ya kwamba umewataarifu wakazi wanaoishi katika viwanja vya kanisa. Na kwa nini wamekuja? Wamekuja usiku, hatuelewi. Kwa nini wamekuja jioni, hatuelewi. Lakini taarifa iliyopo ni kwamba aliyekuja ni mfanyabiashara wa Kiarabu. Narudia tena, mfanyabiashara wa Kiarabu ambaye amekuja kwa minajili ya kuvunja kanisa, kulivunja na kubomoa kanisa, kuvunja na kubomoa kanisa, kuliharibu. Liko Chang'ombe, kama unataka kwenda uwanja wa Taifa, mkabala na uwanja wa Taifa, namba 144 block C, mtaa wa Igombe. Jamani, Tanzania tumefika wapi? Tumefika wapi? Lakini bwana huyu anayafanya haya kwa sababu kuna bodi feki ya wadhamini iliyokaa bila kanisa la mahali kufahamu, bila kanisa la mahali kujua. Mimi mchungaji sitambui kwamba kanisa hili limeuzwa, nimekuja kusikia linauzwa. Baba Askofu ametengeneza wao wadhamini feki, na ndio amekuja huyo mfanyabiashara kwa ajili ya kulibomoa kanisa na kulivunja. Tanzania hii si sawa, sio sawa. Mimi ni katibu wa kamati ya amani. Hii amani tunaipeleka wapi? Leo majengo ya kuabudia yavunjwe. Tunaiombea serikali, tumekuwa tukiombea serikali kupitia majengo haya. Hebu mwandishi onyesha majengo haya. Leo kweli ili jengo likavunjwe. Mama rais wetu, mama rais wetu, mama rais wetu, Mama Samia, mama rais, Mama Samia, nakuomba mama. Mama Samia, Mama Samia, tusaidie kesho jioni, kama sio asubuhi, wamesema wanakuja na watu wote waondoke ili kulivunja jengo hili. Mama Samia, Mama Samia, mkuu wa mkoa Chalamila, Mama Samia, makamu wa rais, mpo kwa ajili ya Watanzania. Jengo la kanisa linabomolewa, jengo la kanisa linabomolewa, mtu sijui anataka kuweka nini. Ewe Mwarabu, ewe Mwarabu, ewe Mwarabu, ewe Mwarabu, waliokuuzia ni wamefanya mambo feki. Kweli una fedha zako, kweli una fedha zako, lakini ndiyo ubomoe mahali ambapo watu wanamwabudu Mungu. Kweli uoni huruma, kweli uoni huruma. Tutumie fedha zetu kwa mambo mengine, sio kubomoa mahali ambapo watu wanamwabudu Mungu, hata kama ni mtu mmoja. Mama Samia, nakuomba, nakuomba, nimekuja na ndugu zangu hawa. Tumerudi, tumetoka kwenye shughuli, tunaambiwa jambo hili linaumiza, linaumiza. Mama Samia tusaidie, hatuna msaada mwingine wowote. Kanisa ndio linataka libomolewe. Mama Samia, umekuwa ukituhitaji tuje tufanye maombi, na ili kanisa limekuwa likikuombea. Sasa leo linakuja kuvunjwa. Hebu tunaomba msaada. Ewe Mwarabu, kwa nini usikae chini na sisi tukakurudishia basi hata hizo pesa zako?
Mimi ni mama mchungaji kanisa hili la Udugu. Kwa kweli jambo hili limetusikitisha sana, limetuhuzunisha sana, kwa sababu ni ghafla tu tumetoka kwenye shughuli za kila siku tunakutana na hili jambo. Kanisa limezungushiwa mabati, uzio wa kanisa umefungwa na mabati na sisi tuko ndani yake. Tunakuomba mama yetu kipenzi, Mama Samia, utusaidie.
Tumefikia kipindi kigumu, tunahitaji msaada wako. Tunaomba ukatusaidie katika hili ili liweze kanisa la Mungu kuendelea kufanyiwa ibada, kwa sababu tusipofanya ibada tutaabudia wapi sasa? Tusaidie mama, tunakuomba.
Mimi ni mchungaji Jackson Semwenda kutoka Gairo, madhabahu ile ya Neema. Nimetembea hapa, nimekuja hapa kihuduma. Sasa ninapokuja hapa nimekuta mambo ya ajabu ya namna hii kwenye kanisa la Udugu wa Kikristo. Mambo haya yanasikitisha sana. Yule tajiri kwa kupita njia za panya kuchukua hili eneo, tukakuta kumezungushwa bati, halafu kanisa linatakiwa livunjwe na nyumba za wachungaji humu zivunjwe, watu waondoke. Kwa kweli jambo hilo ni jambo la kusikitisha sana na ni jambo la ajabu sana, na mimi sijawahi kuliona. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu tukufu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu pamoja na waliye chini yako, mtusaidie, maana jambo hili linatisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.